Imamu na mwalimu na shekhe, kitabu chake kile alichokuwa anatumia kufundishia kina ghalat matbaa, chapisho la makosa. La tasihu salatu illa bisakinati walwaqar. Nadhani Safina Tunaja, Safina tusala, Safina Tunaja, sio? La tasihu salatu illa bisakinati walwaqar, haiwezi kusihi swala isipokuwa kwa utulivu, sio? Sasa kitabu cha yule shekhe mwenye wanafunzi na maamumu waliofunga mapanyabuku na mavisu kimeandikwa la tasihu salatu illa bisikini walfaari, swala iswihi isipokuwa kwa bisu na panya. Yule bwana akamwambia wanafunzi wake, si bwana, mwambieni alete kitabu chake kabla hajauawa. Lete bwana kitabu chako. Ambia mimi kitabu sina isipokuwa ninavyojua ni hivi. Man atakum wa amrukum jamia yuridu ayufarrika jamaatakum, piteni nayo. Wakapita naye. Khatibi nasa ala kadri ukuli. Akaja mtaalamu mwingine, ustadhi mwingine kwenye msikiti huo huo, akawakuta wanaswali vile vile, anavumilia pua ile, hakuswali nao, harufu msikiti mzima. Shekhe akawa yuko pale, akamfuata akamwambia, shekhe, samahani, mimi bwana ni miongoni mwa wanafunzi wako. Haya, mwanafunzi wangu hapo, umetoka mjini, nimekuja. Kaisha agiza kitabu chake, kaona ile fatwa. Baada ya kuulizia, akakaa naye darasani, akamuuliza, kitabu changu bwana mimi kitakuwa kimekosewa, kitabu cha yule mgeni mwingine. Angalia hekima na busara. Ambia kimekosewa. Ambia kwa kwangu kumeandikwa shekhe, la tasihu salatu illa bisakinati wal waqar, huku kwako bilfari illa bisikini wal fari. Sasa hapa kwangu nahisi hii bisakinati wal waqar hii itakuwa ya kwangu imekosewa, ya kwako shekhe ndio itakuwa sahihi. Ile katazama, tafsiri yake bwana nini hapo? Kaambia tafsiri yake swala iswihi isipokuwa kwa utulivu na unyenyekevu. Akashaingiza watu wangu chaka hapa, nafanyaje? Wakagundua ya huyu sasa ya kwake ndio na makosa, huyu aliyokuja ni sahihi. Kaambia bwana wewe,